Ukimpigia simu apokei, meseji zako akujibu, na ulikuwa ukimtumia meseji saa hiyo hiyo, saa hiyo anakujibu. Akishaona ile sasambu sasambu za ndani ushamwonyeshea ufundi wote, akishakula vyakula vyake amemaliza, shekhe, mama yangu, utatuma meseji 10 utajibiwa moja, na utajibiwa baada ya masaa 3. Maisha hayo wewe hajawahi kukukuta ndangu, eh? Unakuta ndani mwanamke hana amani, anatamani kulia masaa yote. Kuna watu wanadai talaka katika ndoa zao, anaonekana kama mwanamume ndo ana tatizo, lakini mwanamke ana amani, anadai talaka, ni mtu wa kulia, ni mtu wa kuwa na huzuni. Mwanamke anahangaika na maisha, yani maisha yake yamekuwa mabaya. Akipata mwanamume adumu naye, maisha yake yanakuwa ni mabovu, mpaka anajuta kuwa na mwanamume. Anakwambia mimi wanaume wote sitaki tena, mimi sasa hivi nataka niangalie maisha yangu tu. Alikwambia ni nani ujue maisha yako? Utakaaje wewe? Unaweza kuishi vipi wewe bila kuwa na mwanamume? Acha kujidanganya, wewe una matatizo, na tatizo kubwa uliokuwa nalo wewe, una jini ambaye anakusumbua kwenye mwili wake. Hakuna mwanamke anaweza kuishi bila ya kuwa na mwanamume, na hakuna mwanamume anaweza kuishi bila ya kuwa na mwanamke. Hiyo ni uongo. Lazima ili ukae ujue ya kwamba matatizo ya majini yameathiri sana ulimwengu wa dunia tulokuwa nayo. Watu wanawake kwenye nyumba zao wanateseka sana na maisha magumu. Basi mwanamke wa sampuli hii ujue ana jini anamsumbua kwenye mwili wake. Wewe mwanamke ukiingiliwa tu kesho hauna habari, mwanamume anakuacha. Yaani ujiulize, ushangae tu. Yaani mwanamke ujiulize tu, yaani mwanamume anakuingilia leo, kesho amekuacha. Hamu na wewe ana habari na wewe hana. Ilikuwa ni mtu wa kukubembeleza, ilikuwa ni mtu wa kukupenda, lakini mwanamume akikuingilia tu hana habari na wewe tena. Alafu unakaa unajiuliza, wanaume wote wana matatizo bwana. Wanaume hawana matatizo, matatizo unayo wewe. Unatakiwa uondolee matatizo kwenye mwili wako, wewe ndo una shida. Jambo jingine ambalo nitazungumzia, dalili kuu ya wanawake kuwa na majini mahaba ni mwanamke pale anapokuwa kwenye mahusiano na mwanamme. Utamkuta mwanamke ana mahusiano na mwanamme kabla ya ndoa, mapenzi yao yametaradadi vibaya, wanapendana yani kuliko kitu kingine. Mwanamke umwambii kitu kwa mwanamme na mwanamme umwambii kitu kwa mwanamke, yani mapenzi yao ni mazito, wanapendana kuliko kitu kingine. Wanacheka pamoja, wanafurahi pamoja, wanafanya tendo la ndoa pamoja, wanafanya mapenzi pamoja, wanafurahi kabla ya ndoa hapo. Sasa hapo wakiingia katika masiala ya ndoa, ndoa akifunga kesho tu, baada ya siku 3 ile ndoa imevunjika. Wangapi wamefunga ndoa na wanaume wao hawajadumu kwenye ndoa? Wewe si umeolewa na mwanamme lakini ndoa yako haijadumu. Na kabla ya wewe kuwa na mwanamme huyo kwenye ndoa, mlikuwa kwenye mahusiano, mmeishi kwa muda mrefu sana bila matatizo, lakini mlivyofunga ndoa tu ndoa imevunjika. Yaani kitendo cha kufunga ndoa tu, jini mahaba shehe ameshaoa, ndoa haifungwi mara mbili bwana. Mwanamke utampenda leo, lakini baada ya akifunga ndoa na wewe tu, au mwanamme akikuoa tu, siku ya pili yake tena hakuna ndoa. Hiyo ni shida kubwa sana ambayo inakuta watu wengi sana. Na kuna watu kwenye mahusiano hawajafunga ndoa, tokea walivyofunga ndoa, mke unakuta ajisikii anafanya mapenzi na mume wake, lakini asikii ile ladha na utamu wa usikii. Jini mahaba alivyokuwa hana adabu, mwanamke ufiki kileleni. Yani unasikia, yani ufiki, unasikia hamu lakini kufika kileleni ufiki. Ushaka unasema yani mwanamume ananichosha mimi, yani ananiingilia lakini wala sifiki kileleni, wala sisikii raha yoyote, mimi sipati raha yoyote. Ule udambu udambu upati kabisa. Wanawake wengi wanalia hawafikishwi na waume zao kileleni, kwa sababu jini mahaba tayari amekamata roho yake ile, asisikie utamu wowote pale ili amchukie mwanamume wake. Kwa hiyo jini mahaba ni kiumbe ambaye anatesa sana wanawake. Ndoa nyingi zinavunjika, mtu anakuambia ndoa nyota, nyota zenu nyie haziendani hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Hiyo ni shida kubwa sana. Mnapanga masiala yenu ya ndoa, mnapanga ndoa zenu za siri, lakini unakuta ile ndoa inachukua muda mrefu.
Nini unajiuliza ukasema, ah, au labda kuna watu wamenifunga nini? Hapana, wewe una jini mahaba anakusababishia wewe matatizo kwenye mwili wako, ndoa yako inakuwa inasogea kuwa mbali. Wangapi wamepelekewa katika sistimu za namna hiyo, lakini imekuwa na shida kubwa sana katika jamii.